Hello, karibuni tena katika YouTube chaneli yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo chini ili uweze kusubscribe chaneli yetu. Pia gusa alama ya kengele ili wa kwanza kuweza kupata video zetu pindi tunapozirusha. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kubana mkia farasi, lakini mkia farasi huu tutakuwa tumeusuka. Tutakuwa tumeusuka na pia tutakuwa tumeutengenezea butterfly kama mnavyoziona hapo. Tunakaribisha sana, usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment katika channel yetu ili tuzidi kupata nguvu ya kukuletea mambo mazuri mazuri katika channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kubana mkia farasi, na pia unaweza ukafanya mazoezi ili uweze kujiimarisha zaidi. Utatakiwa kuwa na uzi, utatakiwa kuwa na kitana kikubwa, lakini utatakiwa kuwa na kitana kidogo, na pia utatakiwa kuwa na gel. Utatakiwa kuwa na uzi, utatakiwa kuwa na kitana kikubwa, kitana kidogo, na pia utatakiwa kuwa na gel. Utaanza kumchana mteja wako nywele kama unavyoona hapo tunavyomchana. Hakikisha umechana nywele za mteja wako na zimenyooka vizuri. Kisha baada ya hapo utakata uzi kwa ajili ya kufunga nywele za mteja wako. Pia uzi huo huo utatumika kwa ajili ya kufungia rasta kama mtakavyoona hapo mbeleni jinsi ambavyo tutaonyesha. Endelea kufuatilia video hii mwanzo mwisho ili uweze kunufaika na mafunzo yetu. Tutaanza kukata wei kama unavyoona, tunapima sehemu ya kukatia hiyo wei, basi utaanza kukata wei yako hapo, na hiyo sehemu ya mbele tutasuka VX. Kwa wale ambao hamjui kusuka X, basi mtaangalia video za nyuma, tumeelekeza jinsi ya kusuka VX, utaweza kujifunza. Lakini pia endelea kuangalia video hii, utaenda kuona jinsi ya kusuka VX. Tunawakaribisha sana kwa wale wa mikoani, kama unapenda kujifunza live, basi karibu sana katika chuo chetu cha Mamdogo Makeup Training Center. Tunafundisha masuala mbalimbali ya urembo kama vile kusuka, kufanya makeup, kubana, kuosha, kuseti, kuweka dawa. Vile vile tunafundisha kupika keki, tuna kozi ya ufundi cherehani na kozi ya mapambo ya kumbi. Kwa wewe ndugu mtazamaji ambaye unatamani ni jinsi gani unaweza ukajiingizia kipato, basi tunakukaribisha sana. Hapo katikati tutasuka nywele ya mbinjuo. Tutagawa nywele zetu kisha tutasuka mstari mmoja ambao ni mbinjuo. Lakini pia hizi nywele ambazo unaona tunapima pima hapo, basi ni kwa ajili ya kutengeneza VX. Fuatilia video hii kwa makini, naamini kuna kitu utajifunza, na kama utajifunza basi naomba uniandikie hapo chini kwenye comments. Kwa hiyo utakata mstari wako vizuri kabisa, ambao hapo tutasuka mbinjuo. Utasuka mstari mmoja tu wa mbinjuo kama unavyoona tunavyosuka mbinjuo. Na kama hujui kusuka mbinjuo, basi pia tuna video zetu nyuma ambao tumeelekeza jinsi ya kusuka mbinjuo. Unaweza ukatizama pia ukajifunza jinsi ya kusuka mbinjuo. Utasuka mbinjuo. Kama hujui kusuka mbinjuo, basi tazama video zetu huko nyuma, utaona jinsi ya kusuka mbinjuo. Pia tunawakaribisha sana kwa wale ambao mnapenda kuja kujifunza live katika chuo chetu. Tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo. Hapa tunakata vitunguu vidogo vidogo kwa ajili ya kutengeneza VX. Tutakata vitunguu, tutatumia gel pia kidogo tu. Mteja wetu hataki gel nyingi, kwa hiyo tutatumia tu gel kidogo. Tutakata vitunguu. Hakikisha unavyokata vitunguu upande huu na upande huu mwingine, basi unakata hivyo vitunguu. Lakini tutakuonyesha jinsi ambavyo tutatengeneza hivyo vitunguu vyetu, tunafanya kitu gani hapo katika video yetu tutaonyesha hapo. Ukishamaliza kukata vitunguu vyako, utachukua uzi na utaanza kusokota. Unaweza ukapita kwa mkono wa kushoto au unaweza kupitia mkono wa kulia, inategemea na wewe mwenyewe mkono wako umezoea kupitia upande gani. Unaweza kupata Mkono wa kushoto au unaweza ukapita mkono wa kulia katika kutengeneza hivyo VX. Sokota tu nywele yako urefu ambao unaona kabisa kwamba ukija kukutanisha na kitunguu kingine basi utakuwa umejitosheleza. Msisitizo wetu ni kwamba fani tunazozitoa ni fani ambazo zinakimbizana na soko la ajira, kwa maana ya kwamba vitu ambavyo tunafundisha ni vitu ambavyo vinakimbizana na soko la ajira, ni vitu ambavyo unaweza ukajiajiri mwenyewe hata ukiwa nyumbani. Tutaruka kile kitunguu cha kwanza, tutaunga kwenye kitunguu cha pili kama unavyoona hapo. Tumeacha kitunguu kimoja upande huu mwingine, tumesukia kwenye kile kitunguu cha pili. Tukija tena upande huu, tutaacha kitunguu cha kwanza, tutakwenda kwenye kitunguu cha pili. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunatengeneza VX. Lakini naamini kama hapa utaona vizuri, basi fuatilia video zetu za nyuma, utaona vizuri kabisa jinsi ya kusuka hivyo VX. Fani hizi tunasema kwamba zinakimbizana na soko la ajira kwa sababu ni fani ambazo unaweza kujiajiri wewe mwenyewe hata ukiwa nyumbani. Kwa mfano kama unajua kusuka, huwezi kukosa hela ya kula. Akija mteja ukimsuka nywele za mkono 1000, 2000, tayari umejiingizia kipato. Kama ni msichana huko nyumbani, ni mama, acha kuwa tegemezi. Tunakukaribisha sana uweze kujipatia fani ambazo zitaweza kukusaidia wewe kujiingizia kipato kwa njia rahisi mno. Lakini tumetoa ofa ya kozi moja ambayo ni hiyo kozi ni bure kabisa, kozi ya saluni management, kwamba utakapomaliza mafunzo yetu basi tutakupatia kozi ya saluni management bure kabisa, ambapo utaweza kujua jinsi gani ya kuendesha saluni yako, jinsi ya kujiingizia kipato na kadhalika. Baada ya hapo basi ukishamaliza kusuka hivyo VX, utakwenda kubana nywele yako kama unavyoona. Utakwenda kubana nywele yako kama unavyoona, utaibana nywele yako katikati tu. Ona, kisha baada ya hapo ndo tutafunga huo mkia wetu wa farasi. Tutavuta nywele zetu, tutazibana katikati. Katikati kama unavyoona, tunabana katikati. Na kisha baada ya hapo basi tutabana huo mkia farasi. Tutatumia jeli kwa ajili ya kulaza nywele za mteja wetu, lakini jeli tunayotumia sio nyingi sana kwa sababu mteja wetu hapendi kupaka jeli nyingi, ila kama mteja anapenda kupaka jeli ya kutosha basi tutampaka tu jeli ya kutosha. Wakati unafanya hivi pia unaweza kutumia blow dry kwa ajili ya kukausha nywele za mteja wako. Lakini kama huna blow dry kwa wakati huo, basi unaweza tu ukabana kama tunavyobana hapa sisi tunavyobana kwa sasa. Kozi ya saluni management nimesema tunafundisha bure kabisa. Hii kozi imewasaidia wengi sana kuweza kutimiza ndoto zao pale wanapotoka kujifunza masomo haya ya saluni. Kwa sababu wanapotoka wamekuwa tena sio watu wa kusubiri kuajiriwa, wanakwenda kujiajiri wenyewe. Lakini kwa wale ambao hawana mitaji, labda wameshasoma lakini mtaji wa kufungua saluni yake bado hana, tunawasaidia kutafuta kazi. Tunawapeleka kwenye maofisi mbalimbali kazini moja kwa moja. Kuna saluni tumeingia nazo ubia ambazo ukimaliza tu kujifunza tunatuma zile clips zako ambazo ulikuwa unafanya kazi, na kama zimewavutia basi unakwenda kupata kazi moja kwa moja. Baada ya hapo utatengeneza hizo baby hair, na kama hujui kutengeneza baby hair basi angalia kwa makini hapo, utaona jinsi ambavyo tunatengeneza hizo baby hair. Utakuwa unakata nywele zako kwa mstari ulionyooka vizuri kabisa. Tunatolea hizo baby hair kwa ajili ya kutengeneza urembo hapo mbele. Shakata hapo basi tutaweka gel tena kidogo, na baada ya hapo unaweza kutengeneza kwa kutumia kitana, unaweza kutengeneza kwa kutumia mswaki, au kama pia una brush unaweza kutengeneza kutumia brush. Kwa siku ya leo tumeonyesha kutengeneza hizo baby hair kwa kutumia kitana. Lazima upate tekniki mbalimbali ili hata kama huna kifaa ambacho ulitegemea kwamba hichi ndio kinafaa tu kutengenezea, basi unajikuta tayari umeshagundua kwamba kuna kifaa kingine ambacho kinafaa kutengenezea na mambo yanakuwa Murwa kabisa. Kwa wale ambao mnapenda kubana, mnapenda kusuka, basi tunawakaribisha sana. Tuna saluni ya kusuka, saluni ya makeup. Kwa wale ambao mnapenda masuala ya makeup, mabibi harusi, simple makeup pia tunafanya, tunabana style ya nywele mbalimbali. Kubana kama hivi tunabana kwa shilingi 15,000 tu. Bi harusi na matroni tunafanya kwa 150,000, lakini pia simple makeup tunafanya kwa shilingi 20,000. Kusuka tunasuka style mbalimbali kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo kama unapenda kusuka, unapenda kufanya simple makeup, pia unapenda kubana style kama hiyo, unaweza ukabana ukakaa nayo wiki 2, wiki 3 hivyo. Kwa hiyo ni style ambayo inabana matumizi. Kwa hiyo unaitamani kuja kubana, basi karibu sana uje tukubane. Kama unavyoona hapo tunatengeneza hizo baby hair na amependeza sana. Kama unapenda kubana, tunakukaribisha sana. Kubana style tunabana shilingi 15,000, lakini inategemea na style gani ambayo unataka kubana. Baada ya hapo tutaweka rasta yetu. Hakikisha rasta yako unaiweka ulalo kama tulivyoweka rasta yetu hapo. Tumetanguliza moja imeangalia mbele, lakini moja itaangalia nyuma, na kisha baada ya hapo tutaifunga. Unapofunga jitahidi kukaza kidogo uzi wako, maana usipokaza uzi itakwenda kulegea. Mkia wako wa farasi utakuwa unacheza cheza hapo mbele. Hapo kwa jitahidi kubana kidogo, ila usikaze sana, maana ukikaza sana utakuwa unamuumiza mteja. Utafunga kwa ajili ya kusaidia uzi wako usije ukaachia. Baada ya hapo tutakusanya nywele zetu mahali pamoja na kisha tutazipitishia tena uzi kidogo kwa ajili ya kupata mkia farasi ukiwa umekaa vizuri kabisa. Unaweza kutupigia kwa namba ya simu ambayo inaonekana hapo kwenye screen kwa wewe ambaye unapenda kujifunza, lakini kwa wewe ambaye unahitaji ushauri wowote, basi unaweza kutupata kwa namba hiyo inayopita hapo kwenye screen ni 0719569760. Hii namba inapatikana kwa kupiga, lakini pia inapatikana kwa njia ya WhatsApp. Kwa wewe ambaye unapenda kutuuliza maswali WhatsApp, basi tunakukaribisha sana. Baada ya kumaliza kufunga kwa kutumia uzi, basi tutapunguza rasta kidogo na tutaizungusha ile rasta kwa ajili ya kuficha ule uzi ambao tulikuwa tumeutumia, lakini pia inasaidia kufanya muonekano wako uwe mzuri zaidi kama unavyoona hapo. Unaweza ukaamua kuachia tu mkia wako wa farasi kama alivyoachia hapo, lakini kwa siku ya leo tumesema tutajifunza jinsi ya kuusuka. Na mkia huu wa farasi tutausuka njia tatu, tutatumia kusuka kwa njia tatu. Na kama unajua kusuka vitunguu basi ni sawa tu na mtu anayesuka vitunguu vya njia tatu. Lakini kama hujui kusuka vitunguu pia kuna video za vitunguu ambazo tumeonyesha huko nyuma, unaweza ukafuatilia na ukajifunza pia vitunguu. Kwa wale ambao mnapenda kuja kujifunza live, jamani, tunawakaribisha sana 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 katika chuo chetu. Tuna walimu mahiri ambao wanafundisha vizuri, unaelewa vizuri na unatoka ukiwa unajua vizuri kabisa. Walimu wetu wako mahiri na wanafundisha vizuri kabisa na unatoka ukiwa unajua vizuri kabisa kusuka. Pia unatoka ukiwa unajua kubana staili mbalimbali, unatoka ukiwa unajua kufanya makeup, unatoka ukiwa unajua kufunga malemba. Kwa hiyo hizi fani zote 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 ambazo tunafundisha hapa ni fani ambazo zote zinakimbizana na soko la ajira. Kwa maana hiyo sio lazima uajiriwe, unaweza kujiajiri hata wewe mwenyewe pia. Kama unavyoona mwanafunzi wetu amependeza, naamini kuna kitu umejifunza. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment, pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Na kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza, basi hakikisha unatimiza ndoto yako.
Usiwe mtu wa kugairigairi kila siku. Hakikisha unatimiza ndoto yako ya kuja kujifunza mambo ya saluni. Kama ni mpenzi wa keki, basi njoo ujifunze kupika keki. Kama unapenda kujifunza mambo ya ufundi cherehani, basi tunakukaribisha, nafasi zipo. Karibu sana Mamdogo Makeup Training Center. Tuna.